Binafsi mimi Yanga kama Yanga nilikuwa nategemea ingeweza kupata sio ushindi, nilikuwa nategemea zaidi kwamba Yanga itapata draw, kwa sababu sisi ni baadhi ya Watanzania ambao tuko Sudani muda huu. Hata wewe mwenyewe uko Sudani, tumekuja Sudani kwa ajili ya kuangalia mechi ya Yanga. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kupata matokeo ya goli 4 ni kitu ambacho binafsi hatukukitegemea. Leo tumefurahi, tumejikuta tuna furaha kwa sababu hiyo.
Technical, unahisi Yanga walikuwa nguvu yao kubwa ilikuwa wapi? Nini kimewafanya Yanga ondoke na ushindi wa magoli 4?
Ni kocha tu. Nguvu yetu sisi kubwa iko kwa kocha. Kwa sababu kocha mwanzo ameona kabisa wachezaji wake wamekosea, walikuwa wanafeli baadhi ya sehemu. Sasa yeye kama yeye ndo akaenda akabadilisha matokeo, akabadilisha mazingira. Akaona kama nimweke huyu anaweza akasaidia hiki, nikimtoa huyu labda anaweza akawa mzembe kwa kiasi hiki, au leo au mpira, kwa sababu mpira una siku zake. Kwamba kwa hiyo technical mimi naweza nikamzungumzia kocha ndio kila kitu, ndio anastahili kupata sifa. Kujisemea Juma Nature anakwambia kila kinga frengwanya.
Okay. Ukiangalia kipindi cha kwanza hamkufanikiwa kupata goli. Nini ilikuwepo shida kwa upande wenu? Ukiangalia wewe kama shabiki wa Yanga, shida ilikuwepo upande gani?
Ni mpira tu, ni mchezo tu. Na ingewezekana hata kipindi cha pili tusingeweza kupata hata magoli kama bado tungeweza kucheza vile vile. Na ndio maana nasema namsifia kocha kwa maana ameona kuna sehemu fulani ina udhaifu, kwamba mipira fulani ilikuwa ifiki, mipira fulani hata ikifika kuna watu wanaiharibu, kuna watu wanafanya hivi. Sio ni wachezaji wabaya, hapana, bali ni kwamba inawezekana huyu leo hayuko mchezoni. Umeona bwana, kwa watu ambao tumewahi kucheza mpira kama sisi wengine Spain wapi, tunafahamu baadhi ya vitu, tunajua kabisa kwamba huyu mtu leo uwezo wake haupo sawa, uwezo wake uko hivi, ameyumba kwenye upande huu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikampelekea mtu kutokuwa sawa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Nabi ameenda kuangalia kwamba wapi pana mapungufu akayaweke sawa.
Goli 4-0. Rais, mna game inayofuata nini tena tutarajie upande wa Yanga?
Game inayofuata sasa hivi kama tumepata goli 4, sisi target yetu ilikuwa sana kupata draw, kwa sababu tumekuja ugenini ili tupate draw, lakini kwa kilichotokea ni kwamba badala ya kupata draw tumeweza kupata goli 4. Ni sehemu ya kujisifu sana. Sasa tuko Sudan, tutakaporudi Tanzania tunatakiwa tujipange kwa staili gani, tufanye nini ili tuwe sawa zaidi.
Sawa, Mboto, umesema tuko Sudani. Mwaka jana Yanga alianzia nyumbani lakini akaenda akatolewa akapigwa nyumbani na ugenini. Mwaka huu tumeanzia Sudani, ameshinda goli 4. Unaona safari ya Yanga kuitafuta hatua ya makundi kama ambavyo rais wa Yanga ameweka target hizo?
Naiona kwa sababu hata hao Sudani ambao tumecheza nao sio dhaifu kiasi hicho kama watu wanavyofikiria, kwa sababu hata sisi baadhi tulikuja tukisema kwamba ingawa tunaenda kucheza na timu tunaweza tukapata, tunatafuta draw, lakini ni timu ambayo inaweza ikawa tunaweza tukawafunga. Yani kuna muda unajikuta unasema tu kama wale dhaifu wale dhaifu, lakini matokeo yake walipokuja unakuta kuna mchezaji wao mmoja mmoja anafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo binafsi niseme tu wachezaji wanajitahidi, rais wa timu anajitahidi na mashabiki pia tunajitahidi kufanya tunayoyajua, na nyinyi waandishi tunaomba mtuombee kwa mechi yetu ya marudiano kule Tanzania, tuone tunafanyaje, kwa sababu huku kwa wenzetu jua kali kama hivi mnavyoona, na wenzetu mmeona weusi sana kwa sababu ya jua wa Sudani. Sasa najua sisi hatujalizoea sana, tuko Sudani muda huu.
Sawa, si kwa ubaya, Simba nao walikuwa ugenini wameshinda goli 2. Guardiola kibonge, Juma Mgunda ameanza kazi. Unaamini naye ni nafasi yake nzuri sasa kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi? Manake mara mwisho hapa noma lilikuwa ni kubwa kweli kweli. Ulituvujishia siri hapa, ulituambia kwamba kuna mtu mmemweka, na juzi hapa huyo mtu walikuwa wamtaki kwa sababu ile kauli uliyosema ndio imechangia kwa namna moja ama nyingine kwamba wamtaki ule mtu.
Sijui, inawezekana. Unajua kuna muda sisi ni mashabiki, ukisema utusikilize sana mashabiki, tukitaka kuna muda ukituuliza kishabiki tutakujibu kishabiki. Ukituuliza kitaaluma tunaweza tukasema kwamba hili kitaalamu sisi hatuhusiani nalo, labda hili muulize kocha, waulize watu wa benchi la ufundi, wanaweza wakajua. Kwa hiyo mimi ukiniuliza baadhi ya vitu kwamba huyu mtu yukoje au anafanya nini, Juma Mgunda ni kocha mzuri nikimzungumzia kitaaluma, lakini tukirudi kiushabiki bado hana nafasi hiyo, hana hiyo nafasi nzuri ya kuweza kwamba timu akaipeleka mbali. Umeelewa eh? Yeah, kwa hiyo binafsi niwapongeze tu Simba kwa kule ambako wameshinda wenzetu wapi Malawi, niwapongeze, wameshinda goli 2, wange wajitahidi, naamini goli 2 nyumbani wanaweza wakashinda nyingi zaidi ili kupata kusogea na kusogea zaidi, na nawaombea hilo.
Unasema tusiwasikize.